What is my phone? Hey! Hey! Now wow. Why now? Who take my phone?
Houston mpaka tatu.
Ah, vipi vipi vipi? Ongelea hapa nje ni aje?
Ah, leo nje leo.
Eh.
Sawa sawa.
Vipi?
Bwana fresh sana bwana.
Eh.
Sema nimekuja na mzigo.
Ni gani hiyo?
iPhone.
iPhone kweli?
Hiyo brand new hiyo.
Hem, shika hapa kwanza nikague. Hii kwanza imepigwa wapi?
Ah, nimepiga mbali. Nani hadi uvuke boda kule.
Ndio bei gani?
300,000.
300,000.
Eh, 300.
Shika simu yako.
Kwa maana yake biashara ndio inaendelea imekufa.
Na punguza bei sasa.
Nani hapa iPhone yenyewe?
30,000 nakupa.
30,000?
Hutaki sepa.
10,000 13. Hii.
Huwezi chukua mzigo. Si wa kwako?
Hai, niongeze.
Mimi ni 30 chukua.
Kama niongeze kidogo.
Ah, 35 leta.
Kwa hapa si 7 plus, kwa ile plus umetia 5,000.
Ndio hivyo. Ila unaweka umepiga mbali.
Eh, yani mbali nimepiga. Pigo hilo hapo, pigo la mbali.
So tuchukue simu hapa afu kesho na kesho kutwa hapa hiyo maseke hapa.
Nakwambiaje hiyo simu ya kwenda.
So tuchukue vitu hapa afu mwisho wa siku tukabane mashati hesabu ya
Kwa nikipiga mwingine
fresh.
na kwa mtindo.
Today I suffer.
Karibu.
Food. Hey, thank God I see you. Afana.
Mimi hivyo sielewi. Hebu ongea kinachoeleweka.
I'm looking for that small boy, Smalley. Yeah.
Sasa hiya mimi nakuelewa nini?
I beg now, I beg. If you want to help, help me now. I'm looking for him, that boy, walking like a fish.
Sasa huyo fish hapa, fish yuko wapi fish hapa?
I beg now, help me. Don't worry. I will give you gift. I have a cassava.
Mungu wangu.
Don't worry. I can give you kitubua. Kitubua.
Mungu wangu, hivi nimekosa nini?
Please now. That boy, you know that boy now, Smalley.
Hebu ongea kinachoeleweka hapa Bongo bwana, ongea Kiswahili.
Yes, now, yes, okay, don't worry. You call now. The boy call Aki B, B, two, two minds. Aki, mind, B, two, Akili B.
Sasa bili mimi najua bili mimi najua kitu kingine tofauti. Bili najua kulipia sijui wapi umeme. Mimi bili sijui. Unataka nini?
Na mwanaume.
Ehe.
Hey, na mwanaume, I'm looking, me. Mwanaume, I'm looking. Kwa akili mbili, mnamuzi thief my phone. Iba, yeye naiba simu yangu mimi. Akili mbili.
Huyo mtu unayemzungumzia amekuibia, mimi simjui wala sijamuona hapa. Umenielewa?
What will I do now? Tanzania na tu mongo. You na mongo na tifi, mwizi. That akili mbili na steal my phone na you know na najua wewe.
Nisikie nikwambie. Hayo maneno unayosema sitaki kuyasikia hapa na wigi lako. Toka, shuka, sio ofisi yako.
Hey, hey, you don't know me? Mi na Nigeria dada mwanamke. Mimi mwanamke, mwanaume napiga wewe mimi sana sana napiga wewe. Nini wewe nini? Nini nasema wewe naongea nini? Mimi nakupita wewe nakupiga yeye wote mbili.
Sogea na wigi lako kama manyoya ya simba, toka.
Sio pumbavu.
Ando mpenzi. Mambo.
Umefuata nini hapa?
Sasa Ando mpenzi wangu, eh? Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Sasa wewe ukiniambia mimi hivyo unakuwa unakosea.
Lakini wewe si nilishakwambia kwamba usije kwangu ukiwa huna hela? Si nilishakwambia? Kilichokuleta leo hapa nini?
Ando, kwa nini unapenda kuichanganya pesa na mapenzi ya dhati kutoka moyoni mwangu?
Mapenzi ya dhati bila pesa? Mimi nimeshakwambia kwamba sihitaji mwanaume maskini, nahitaji mwanaume mwenye pesa zake. Sijui unanielewa?
Andu, mimi nakupenda. Mimi niko tayari nikukabidhi moyo Andu, eh?
Huo upendo wa bulebule kampelekee mama yako. Umenielewa?
Eh?
Sio kwangu mimi, sawa? Mimi ninachohitaji mimi ni pesa. Huna?
Andu, mamangu nampenda, lakini na wewe nakupenda maradufu. Ndio maana nakuja kwako mara kwa mara Andu, please. Naomba unielewe, eh? Mimi nakupenda wewe mwenyewe, sina mwingine zaidi yako Andu mama. Afu mimi mwenyewe yatima mimi, nionee huruma.
Kwa hiyo yatima na mapenzi vinahusiana vipi? Hapa mjini sikuja mimi kuuza sura, sio unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo kama kuna wanawake wako bure bure, nenda huko, sio kwangu.
Andu, unajua jinsi gani nakupenda. Na mimi wewe ndio mwanamke nayekusikiliza. Yaani nimeacha kusikiliza hadi vyombo vya habari. Nakusikiliza wewe tu siku hizi.
Alafu sikiliza nikwambie. Unajua unavyozidi kuongea hapo unanipotezea muda, sawa? Kwa hiyo kama huna pesa, naomba uondoke.
Ah ah. Nani Andu, Andu ngoja, ngoja bwana. Andu ngoja. Na. Andu, siku hazifanani. Jana Jumamosi, leo Jumapili. Mimi hapa napigana, napambana Andu kwa ajili yako. Eh? Hebu ziangalie hizi. Hazitoshi hizi Andu, hazitoshi hizi Andu, eh? Hizi leo hazitoshi.
Sasa baby, ndio alikuwa nakutania.
Najua.
Najua.
Alafu sasa leo kitu kizuri nimekuandalia.
Eh.
Lakini sasa mbona kidogo?
Zinatosha hizo kwa leo.
Kwa umaskini wako uliokuwa nao zinatosha.
Eh. Hela imekuwa ngumu. Niingie ndani?
Karibu.
Asante.
Where is my phone? It me. It me so much. Who steal my phone now? Mama. I want my phone back. No matter what, I want my phone back now. Baby, where are you now? Where are you? Ah, this like this, I suffer. Eh, I don't like Tanzania too. Tanzania na too easy. Baby, come now. Ah, come see wahala. See wahala. Me that I put my phone for my own self. Someone come to carry like it is own. Mwizi na. Why mwizi na like this? Ah, they make shakala to my phone to go and snap me. Me. Oh, I beg. I beg. My phone not pay me.
Ando, nafikiri unajua kiasi gani nakupenda, na kama unavyoona maisha yamekuwa tofauti na zamani. Na mimi niko tayari kukupatia wewe chochote unachokihitaji, lakini pesa imekuwa ngumu. Pesa imekuwa ngumu Andu.
Asa baby, ina maana wewe na nguvu zote hizi ulizokuwa nazo unashindwa kwenda kukaba kweli? Mimi ninachotaka bibi ni simu. Alafu wewe ungekuwa kijijini sasa hivi ungekuwa umelima hata eka 3 au 2 na umezimaliza kwa muda mfupi. Sasa mimi nitaishije bila nani? Na sasa hivi si umeona mimi sina simu. Baby, nenda ukakabe, mimi nataka nitumie simu nzuri. Hata nikiwa sehemu na nipo na wenzangu naonekana na mimi baby.
Andu, ni sio kwamba nashindwa kwenda kukaba mpenzi wangu.
Ila
Mimi nakaba, tena mimi nakaba kweli kweli. Lakini siku hizi yani wiki yote hii naamka saa 10 naenda kwa pale kwa kile kichochoro kirefu kile. Ah, watu hawapiti saa 10. Yaani watu wanapita saa 1 kwa. Sasa si unajua saa 1 watu wote washaamka. Ukimtia mtu roba watu wanajaa, wananipiga nitakufa mimi Andu. Utabaki na nani sasa mpenzi wangu?
sasa baby, mimi ninavyojua mtu kama unampenda mtu uko tayari hata kufa. Umeona eh?
Ndio, ndio.
Sasa kama ndo hivyo uko tayari kufa, jitolee mimi ukaibe, mimi nataka nipate simu.
Yaani kwenye kipengele cha mimi niko tayari kufa hilo liko wazi. Ndio maana kipindi kile ulivyoniambia kama unanipenda nipe moyo, nilikupa moyo wangu. Unakumbuka kipindi kile? Nilikupa moyo, watu wote walishangaa. Kwa hiyo na katika kukuthibitishia na kupenda, nitapambana, mimi napambana kwa ajili yako.
Hauwezi kufa kwa siku moja tu.
Ni kweli, ni kweli.
Ndiyo, mimi sasa ndo nataka simu.
Yaani simu, mimi simu wewe utapata na mimi niko tayari nifanye unachokitaka, si ndio eh? Yaani Andu, mimi nakupenda na ninakusikiliza sana. Kupitia hilo mimi nitathibitisha kwamba ni heri nende nikamkabe mtu hata roba ya mbao ili nimpokonye hiyo simu nikuletee mpenzi wangu.
Kwa hiyo na mimi nitapata simu.
Sio simu, utapata vingi. Jamani. Asante. Utapata vingi.
Nimefurahi sasa kusikia hivyo.
Na mimi napenda uendelee kufurahi na nakuahidi. Yaani watu wote waliokuwa kwenye dunia hii kama uelewi wewe niambie mimi. Niko tayari nipoteze mmoja mmoja duniani tubaki wawili. To enjoy life. Jamani, Andu.
Na mimi basi nitalinga sasa, nitapata smartphone.
Utalinga kwa sababu nani utakuwa connection utakata online.
Itakuwa ni simu.
Utapata online connection.
Baby, nakupigia simu upatikane. Iko wapi maana ya wewe kuwa na simu? Let's say simu yako imezima chaji. Umeme upo, kwa nini usichaji? Hmm? Kama mimi ningekuwa nimepata matatizo na mtu wa kwanza ambaye namtegemea ni wewe, kama ambavyo wewe unanitegemea mimi, ningefanya nini? Naacha vitu vya msingi ambavyo nilikuwa nafanya, narudi nyumbani kwa sababu ya kitu kidogo, wakati ilikuwa ni swala la kupigia simu tu na wewe kumaliza kila kitu. Na mbona unalia?
My phone.
Your phone? Simu yako imefanya nini?
I lost my phone. I lost my
How?
I was inside kitchen washing dishes. Then I'm coming back, I don't see my phone anymore. I don't see my phone anymore.
Na ulikuwa na nani?
Me with Akimbina.
Akili mbili? So yuko wapi?
I go to Foodie. Foodie say Akili Mbili, he don't see Akili Mbili is not around. And my phone.
Yaani kipi ambacho kimekufanya wewe uhisi kwamba Akili Mbili ndo ambaye amechukua simu yako? Hakuna mtu mwingine aliyeingia humu ndani?
Na Akili Mbili na mwizi na mia mia mbili. Mwizi na thief.
Akili Mbili mimi naishi naye hapa mwaka wa 4 sasa. Hey, mwaka wa 4 naishi naye na hajawahi kuwa na hilo tatizo la wizi. Why you? Na kwa nini kama alikuwa anakuibia 200 200, kwa nini usiniambie? Umesema Akili Mbili ndo ambaye amechukua. 100% sure. Sawa. Okay, leave it. Mimi nitajua cha kufanya, sawa? Come on, Bella.
It's pain me.
Sorry, sorry.
Oh, my phone.
Pole, pole, pole.
My phone, iPhone, yo.
Okay.
Ah!
Sasa hizi blast.
Mwanangu ndio kitu gani kile umeniuzia sasa?
Kwa si mbovu.
Sio mbovu. Wewe uliniambia kwamba sijui ni wapi sijui boda.
Na nini nimepiga boda, nimepiga mbali sana ile simu.
Sasa na huyu Mnigeria sijui mtu gani katoka wapi?
Mnigeria huyu, ina maana Mnigeria akaja ofisini?
Kaja kakutaja hadi jina lako Akili Mbili, anaongea vitu ambavyo sijui Akili Mbili sijui tu brain.
Mnigeria amekuja ofisini kwako manake?
Ndio.
Kwa hiyo hivi ninavyokuambia mtaani kumechafuka.
Sio kumechafuka, nimekufichia siri. Ila la siku nyingine iwe ni fundisho, wenzako wapigi mtaani. Wanapiga huko mambali hapo ndo unakuja tunafanya biashara. Wewe unakwama wapi?
Nimekuelewa blaza.
Sasa mimi nakukaushia, sawa? Ila jirekebishe. Sawa?
Hivyo hivyo.
Akili. Akili unanichanganya sana ndugu yangu. Sana unanichanganya akili yangu. Nataka nikwambie kitu Akili. Mimi ninapoondoka hapa kwenye hii nyumba na kwenda kwenye mizunguruko yangu ya hapa na pale, mtu ambaye namuamini kubaki katika nyumba yangu na kuhisi iko salama, it's just only you.
Yeah, only you. Only me.
Nobody else. Lakini nasikitika kuona mtu wa kwanza ninayemwamini ndio huyo huyo anakuwa first suspected. Unanielewa? Lakini kama haitoshi, humu ndani unajua tunaishi watu watatu.
Ambaye ni mimi, wewe na mke wangu.
My wife ndio.
Nisaidie tuipate hii simu. Rudisha akili. Ni mwanaume mwenzio. Ni mwanaume mwenzio. Be honest, niambie kaka, simu iko huku.
Kwa hiyo wewe maana yako nini?
Mi nina mke Akili, wewe huna mke, lakini lazima utakuwa na mahusiano yako na vitu vyako. You have so many stuffs. Unahitaji na wewe kuwa na matumizi makubwa. Yawezekana nachokupa hakikutoshi, lakini usifikie mpaka kuchukua simu Akili.
Mimi sijui kuhusu simu.
Unanichanganya.
Akili bega bega abukiwa. Abuki yeye napiga yeye mimi napiga yeye.
Nimefanya nini jamani? Nimefanya nini? Mbona mnanionea? Mbona mnanionea? Lakini macho ya mama, mbona mnanionea?
Akili. Hiki kinachotokea sasa hivi ndo kitu ambacho nilikuwa nakitarajia.
Sasa ndugu yangu, kwa mimi ndo naonekana nimeiba simu, si ndio? Mke wako ananikunja nini, naonekana mimi mwizi kwa misuli yangu imekaa kiwiziwizi ndugu yangu. Eh?
Kulia hakunifanyi niamini kwamba kweli wewe hujachukua. Nataka unisikilize. Hiki ndo kitu ambacho nilikuwa natarajia kinakuja kutokea. Hichi ndicho ulichokuwa unakitafuta. Sasa kinachofuata ni lawama tu, sio kitu kingine. Huyu mwanamke kesho utakuja kumuona ni mbaya, kwa sababu atakuja kukataa kuendelea kuishi na wewe katika hii nyumba.
Kwa sababu mimi yatima mnanionea, sina pa kukaa, nini unanistiri. Kwani nguo ya kuwazima istiri makalio.
Nashindwa kukuamini, nashindwa kuamini kama wewe ndio utakuwa umechukua au la, lakini I'm telling you the truth ni kwamba mke wangu anaamini 100% aliyechukua simu yake ni wewe.
Mwizi, mwizi wewe, naiba simu yangu na kula kula nini?
Yes, umeona mimi nakula. Mimi nakula. Mimi nenda kuambiwa.
Na mwizi je?
Akili, nitakupiga kibao, utaamini katika maisha yako.
Mimi
Nitakupiga kibao utaamini.
Pumbavu wewe, pumbavu.
Muone basi.
Mwizi tu.
Unaona sasa? Unaona? Akili, unataka nini ndugu yangu? Unataka nini? Akili, kula unaweza ukala hata msibani, sehemu ya kuweka sasa ya kuweka ubavu ndo tatizo. Nimekupa mimi nafasi uishi na mimi.
Simu hizi Basi sawa.
Darling, darling, sorry, sorry for this, but I just want to let you know this. Honestly speaking, what you are doing is not fair. Trust me. Akili hajachukua simu yako. You understand? Kama Akili angekuwa amechukua simu yako, on the spot tungeshajua. Lakini pia umemwona jinsi alivyokuwa akilia.
Akili nalia nini? Dali dali nini? Don't dali me. All I want is my phone. Only. I be told you. Hey.
Okay, second, dhana ni mbaya, ni dhambi. Dhana ni mbaya, ni dhambi. Sio sawa. I know that you need your phone. I know.
Mimi nataka simu yangu. Mimi nataka simu yangu wewe. Nini nini? Nini naongea nini? Abeg, abeg, akilibi, akilibi. You want akilibi, abi? Akilibi na your wife, abi? Abeg, don't bring me story. Oh. Yeye naiba mimi simu. Mimi nyumbani natumia hela. Nanunua chakula, nanunua na Dawasco, nanunua TANESCO, kila kitu nanunua. Wewe nasema nini wewe?
Lakini nataka unielewe hili. Please take it from me. Don't you misplace your phone? Kwa sababu kama Akili alikuwepo, ukatoka nje ukakuta hayupo, hakuna mtu mwingine aliyepata nafasi akaingia ndani akachukua, au Hukuiangusha sehemu? Kwa sababu sio tung'ang'anie unichongolee tu mdomo, akili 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 my phone, akili my phone, akili my phone what? Tumetafuta tumekosa, umetafuta umekosa, akili anakataa, analia kama vile unavyoona. Tunafanya nini? Kwa nini tung'ang'anie kumfikiria akili?
Nataka simu yangu wewe.
So Abi, you decide to sleep, right?
Your business, abeg.
Okay, fine. Have a good night.
Mkubwa.
Pole na usingizi.
Asante.
Aheri ya wewe uliyepata usingizi hata kidogo. Huu ni usiku, lakini mpaka sasa sijalala. Tuongee sasa kama wanaume. Unanielewa? Tuongee kama wanaume. Hebu niambie, hii simu iko wapi? Simu iko wapi? Tuzungumze sasa kama wanaume sisi wenyewe. Niambie. Ni msaada kwako, ni msaada kwangu pia. Ukweli uliopo ni kwamba shemeji yako hakubaliani kabisa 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 na hili swala. Kabisa hakubaliani na hili swala. Kinachoenda kutokea ni kurogwa. Akili, unaenda kurogwa ndugu yangu. Sasa hivi tunazungumza mimi na wewe, lakini kesho hatutazungumza tena hivi. It's better uniambie ukweli, kama unayo tujue cha kufanya, na hata kama utakuwa pengine umeuza, basi niambie tujue tunasolve vipi hili tatizo. Akili, msiri wa maiti ni mwoshaji. We ni ndugu yangu mimi na yule ni mke wangu. Oh my gosh. Kazi kwako, unaenda kurogwa sasa. Mimi nimemaliza.
Ah, karibu ulipokuja.
Asante.
Taka nijue shida yenu unasemaje?
Mganga.
Eh.
Hey, I have problem. Now this problem is too big. Eh? It pay me, oh. Someone come to steal my phone inside my own house. My own house. That thing pay me, oh. That phone have my picture, naked picture. Have my numbers. Everything is just inside. Even my work is there. Hey, it pay me so much.
Ah. Asa mimi ndugu yako achelewa simuele si ndugu yako si mke wako mimi simuela chonke.
No, huyu ni mke wangu.
Ah, mke wako.
Yeah, mke wangu.
Mugale mara na changanya tachonga simuele.
Lakini hapa anachokisema ni kwamba tumeibiwa simu yake nyumbani kwetu, lakini katika mazingira ya kutatanisha. Kwenye simu pia kulikuwa na picha zetu nyingi za harusi na nini, lakini pia kulikuwa na nyaraka zake za kazi, kwa sababu kazi zake zote anafanyia mle mle.
Lakini pia ndio simu ambayo anatumia kuwasiliana na ndugu zake huko kwao Nigeria, namba zake za simu zote ziko kule.
Ah, sawa. Na kuja naongea maneno mengi maki kina kumbe Nigeria mkeo. Tuma changanya mbaga una simu ile anaongea vitu vingi.
Ndio.
Ah, sawa. Hilo haina shida. Sasa hapa nataka niwaite nani? Mchina au Mhindi au yoyote sister du.
Yoyote atakayekuja haraka tusaidie.
Wasema?
Yoyote atakayekuja haraka tusaidie.
Wasemaje?
Yoyote atakayekuja haraka tusaidie.
Ah, yoyote. Sawa. Hilo limepita. Nikisema mtu wake unasema moja, mtu wake.
Moja.
Mtu wake.
Moja.
Sema moja dada, mtu wake.
Moja.
Mtu wake.
Moja.
Moja.
Mtu wake.
Moja.
Haya, ida inabidi mlape. Aba.
Navik.
Laba. Hiyo tamu kama asali. Tamu kama asali. Lamba Mnigeria mbona muoga wewe usikapila gari lamba hiyo dawa bwana. Haina uchungu kabisa hiyo ndo dawa yenyewe hapa. Maliza yote. Nawe maliza yote.
That's all finished.
Changanya lugha yako nawe na finish ndo nini changanya. Sasa kuna safiri kidogo naite wakubwa muongee nao.
Ndio. Hai.
Hi. Afana.
Hai. Ah, nimetoka huko wakingwa nimekuja hapo. Ameniita unai kwa leo nimepumzika mie. Kuja kusikiliza wanadamu. Ah, wasemaje?
Mganga. Like before I said, Someone thief my phone. Pay me. Pay me so much. Even if to turn that person into a cat, turn him. Even if you want to turn that person into a panya, just turn him to panya.
Panya tena?
Eh.
Ha, makuu.
The things pay me too much. I suffer. I donate to buy that iPhone. No. Now no small money, big cash.
Kaka mwenzangu mimi hata simuelewi dada achoongea. Sasa ongea nini? Hebu nisaidie kwanza wewe. Unaona mimi nachanganya.
Kwamba kama unavyomsikia mke wangu anavyosema inamuuma sana, na sio yeye tu, hata mimi pia inaniuma. Sasa yeye anachosema zaidi ni kwamba kama kuna uwezekano umfanye abadilike kuwa paka au panya.
Hey. Ha. Ajipulizie utulia. Ugeuza na panya tena hai. Kwa hiyo nyinyi hasa mnachagua ndo hiyo.
Lakini lolote ile ambalo unaweza kufanya ili iwe adhabu tosha na fundisho. Hivyo.
Ha ha. Sawa. Ila mimi kiukweli sitoagi adhabu. Nisamehe kidogo. Mimi sistalu sana. Basi ngoja niangalie.
Sawa.
Ha. Inafurahisha kiukweli. Ah, huyo mwizi wala hatukei mbali. Hatukei mbali kabisa kabisa. Sasa mimi naogopa kufanya mabaya. Naogopa kufanya mabaya hati. Kwa sababu mimi huko haturuhusiwi sisi. Ndio sisi sio kama nyinyi eh? Eh.
Mimi labda ningetoa tu ushauri kakangu. Dada, si unanielewa?
Yes, na dada.
Unaelewa? Najielewa kazi. Hapa cha kufanya
Ndio.
wizi meshamela kiukweli. Shamwona kabisa kabisa. Lakini naweza nikafanya kitu mbaya na akili hiki kaonekana kibaya na huyu kicha kaonekana yeye mbaya, si anaelewa hati.
Nakuelewa.
He, sasa mimi cha kufanya naomba kwanza nyinyi mwende nyumbani mkaongee huko. Mkaongelee huko nyumbani. Mkiongelea huko nyumbani mkipatana basi mje hapa. Nitamwambia kicha aweze kufanya kazi ati. Lakini mimi si nimgeuze panya, si nimgeuze sungura, nimgeuze simba, hati mambo hayo sisi haturuhusiwi.
Sasa mganga, tutamjuaje huyo mtu? Hujatutajia hata jina. Tutazungumza, yani tutakaa vipi kuzungumza wakati hatujamjua vizuri?
Ah. Hatoki mbali hakaa umo umo, siwezi kumtaja jina. Mtu mwenyewe namuona mweusi kama giza ya, mweusi kama pila la gari yule mtu mwenyewe. Mweusi. Hey. Kama pila la gari au kama pua ya mbwa. Mweusi.
Mnene hivi?
Ana mwili wa kawaida tu, sio mnene. Nendeni kwanza nyumbani kwanza mkapatane, afu ndo mje hapa. Mbona ngani kumjua wewe atakumzuru mwenzio? Eh.
Umesema ni mweusi?
Mweusi kama giza yahe. Dada bibi, mbona kunja sura?
He said the one who took your phone is a black person.
The black.
Yes.
Hey, black. That one I know. Okay. Mganga, I bet.
Sawa, tunashukuru basi.
Kwa sante ya mdomo tangu lini kwa mganga? Wekeni hapo hela mizimu.
He said we need to put a gift, but most is money.
Ah, money? Money?
Yes, money.
Don't worry.
Okay.
That one na small thing.
Naona dada.
You have it.
Don't worry.
Yo kaisha. Tasa tabu. Eh. Mimi natakia safari njema eh.
Okay.
Eh.
Thank you.
Haina shida.
Asante.
Hai.
Okay.
Jipuliza perfume ya buli.
Uliponi?
Andu. Andu, ntokako sio salama.
Kuna nini?
Zile pesa nilizokuletea juzi niliiba simu nyumbani. Sasa pale pale napoishi ile simu niloiba nikaenda kuiuza ndo nikapata hela nikakuletea wewe.
Kwa hiyo nikusaidieje?
Yaani mimi hapa shida yangu wewe unisaidie zile pesa nirudishe pale ambapo nimeuza ili nichukue ile simu nirudishe nyumbani kinyemela boy.
Yaani katika wanaume mabwege akili mbili wewe unaongoza. Hivi wewe ni mwanamume gani? Yaani unampa mwanamke hela alafu tena unaenda kumdai. Una akili wewe? Na mimi ule muda wangu ambao ulikuwa unanitumia utanilipa nini?
Sasa kibaya zaidi wale wanaenda kwa mganga sasa wale eh?
Ukalogwe tu.
Nikalogo kweli Andu.
Alafu sikiliza wewe nikwambie. Huo utoto wako ambao unaniletea mimi hapa sitaki kusikia. Umenielewa?
Sasa mimi hapa yatima sasa mimi eh?
Kwa hiyo hapa pana kituo cha kulelea.
Andu, emfikiria wale wakienda kwa mganga, mimi hapa nikishalogwa mimi nakufa mimi. Sasa mimi atanililia nani mimi hapa? Eh?
Yaani wewe hizo akili mbili zenyewe pia umejipendelea. Akili yako nafikiri hata robo pia haijafika. Naomba uondoke hapa kwangu.
Wewe ndio unashauri mimi niibe wewe, nikabe kabisa.
Nimekwambia uibe lakini sijakwambia ukaibe nyumbani. Wenzako wanaiba mitaani, wewe unaenda kuiba nyumbani. Una akili kweli wewe?
Sasa Andu mpenzi wangu, mimi nimekuja kuchukua zile hela nikarudishe, nichukue simu ya watu nirudishe.
Sikiza nikwambie wewe. Naona unacheza na akili yangu, sawa? Naomba uondoke.
Sasa mimi nitaenda wapi lakini Andu mpenzi wangu?
Ondoka akili mbili.
Sasa nani?
Ondoka nimesema, toka.
Sasa
Toka.
nani?
Nitakuitia mwizi sasa hivi.
Basi sawa, nirekebishe yale mazingira.
Ondoka nimesema.
Eh? Mama.
Toka. Mwangalie mwanaume mzima unampa mwanamke hela afu unakuja kudai, una akili wewe? Pumbavu kabisa.
Akili, kuna jambo nashindwa kuamini, bado nahisi kama naota. Siamini kwa hiki ninachokiona. Ni kweli mwisho wa wema wetu wote kwako, malipo yake ni haya? Tumekukosea wapi pengine? Labda tunakujuze. Sasa hivi tunatoka kwa mganga, lakini ukweli kabisa mganga ametuthibitishia thabiti kabisa, wewe ndiye uliyechukua simu.
Mimi?
Wewe ndiye uliyechukua simu.
We. Kwa hiyo wewe kaka, wewe blaza Kings English, umeamini kama mimi hapa, yani mimi nimeiba. Mimi nataka nikwambie kitu. Waganga wanapenda ngulunju. Sawa? Nyinyi mtakuwa mmemwonyesha pesa na yeye amesema kwamba mimi ndo niloiba. Hii wewe unavyoniona wewe hapo. Mimi hapa mimi mwizi, mwizi, mimi nimeiba. Unavyoniona mimi nimeiba?
Waganga waganga nini? Mganga nini? Wewe mwizi, nakufa sana sana wewe, nakufa sana wewe. Mwizi.
Hi? We. Mimi sifi. Afu mimi hapa mimi sijaiba. Alafu kaka, kwa umeungana na mkeo, mmeona nguvu hazitoshi, mkaenda mkaungana na mganga ili mnishambulie mimi mtu mmoja yani. Kwa mimi hapa wote kwa brother umenisaliti.
Akili, mimi nafikiri hakuna haja ya kuendelea kuongea sana, manake yote tumeshaongea tayari. Mwenzetu mna kipaji, mnajua kukanusha, lakini nataka nikwambie ukweli. Naweka nadhiri pia na wewe uweke nadhiri ya kwamba kitakacho kutokea, kitakacho kufika, hatutahusika tena.
Hata Yesu alisalitiwa hivyo hivyo. Naomba unisamehe. Blaza, naomba unisamehe blaza. Blaza, blaza. Kule mlikwenda kuloga mlogo amenipata. Lakini kinachonishangaza mmeniloga mlogo Supanyamwela blaza. Huu mlogo sio Supanyamwela kabisa huu. Mimi ndo niloiba simu. Mwambie kwa shemeji, mimi ndo niloiba ile simu. Nimechukua ndani hapo nimeenda kuiuza. Pale pale nimeenda kuiuza. Kibaya zaidi ile hela mimi sijaitumia, haki ya Mungu tena Mungu shahidi, haki ya Mungu nimeiba simu mimi. Ile pale hela sijatumia kaka, angalie. Navuja jasho kama tenga nimekuwa. Niangalie blaza.
Mwizi. You see now? You see?
I feel so shy.
Blaza, niombe msamaha blaza. Angalia hali yangu sasa hivi ninavyoishi.
Nilisema sana litakukuta jambo, akili litakukuta jambo, hukutaka kunisikia. Haya ndo malipo ya ujinga wako.
Tashukuru mzee.
Tafadhali haraka haraka iwezekanavyo, ondoka. Ondoka.
Mwambie hata shemeji basi labda anaweza kanielewa.
Toka na mwizi Nini?
Ondoka akili. Na usirudi kukanyaga tena nyumba hii.
Mwizi.
Ondoka.
Ti. Nini?
Unakatazwa kila siku, unaambiwa, mtu mmoja anaambiwa wewe, bwana utarogwa, bwana utarogwa, usikiri. Fanya nini sasa?
Nini? You see? You see na? Abeg.
No, I see. By the way, I'm sorry my love. Unajua ilikuwa ni ngumu kuamini haraka haraka. Unajua that kama alikuwa kama ndugu yangu, so wasn't easy. By the way, ameshatokea. It's fine. Life goes.
Kumbe wewe.
Mimi hapa.
Kulikoni? Mbona kati kama una? Mbona hivyo?
Na mimi silikwambia utaenda kuniloga, ndio ameniloga hapa mlogo huu.
Sasa mbona kati mauno kama ndo sister?
Yaani umeloga mlogo unaitwa Spanyamwela Classic.
Au siku hizi umeanza kucheza show?
Hamna, yaani ninavyokuambia. Ninavyokuambia Andu, mimi nina matatizo Andu mimi.
Kwa hiyo nikusaidieje?
Yaani mimi hapa nimekuja hapa mpenzi wangu. Mimi hapa nataka unisaidie mimi niogelea humu ndani. Mimi sina pa kukaa sasa hivi mimi.
Alafu sikiliza wewe nikwambie. Nilishakwambia hapa marufuku kuja. Kwa nini unaning'ang'ania mimi mamako? Hapo.
Kwani mimi nitaenda wapi?
Una kwenu?
Wewe mpenzi wangu lakini.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Yaani kilichokuleta hapa?
Nataka nikae hapa. Mimi sina pa kukaa, si unaona begi lako. Sina pa kukaa, nataka nione kaa humu ndani.
Sasa mbona utulii?
Siwezi kutulia, una mlogo hapo ulioniloga unakwambia.
Ah, unataka ukae na mimi?
Kwanza leo mimi nataka niwe naishi humu ndani kwa sababu mimi nilivyokuambia mpenzi wangu mimi sina pa kuishi yani.
Sawa. Mimi nimekubali, lakini kazi yangu mimi si unaifahamu. Kazi yangu mimi ndio inanifanya nalipa kodi, nalipa umeme, nalipa maji, napendeza kwa ajili ya hiyo kazi, sawa? Kwa hiyo humu ndani itabidi sasa hivi tuwekeane shift. Umenielewa? Akija mwanaume wa kwanza ni mimi. Akija mwanaume wa pili ni wewe. Wa tatu mimi, wa nne wewe. Hivyo hivyo.
Andu, hebu angalia kwanza maisha yangu Andu, alafu ndio niambie mimi, yaani mwanaume anunue mimi mwanaume mwenzie kweli?
Kwani si unafanya tu, si una shida? Kwani kuna nini?
Mimi kweli Andu nina shida. Na Andu hakunisaidia Andu, hivi unavyonifanyia sio vizuri Andu.
Basi huo mimi ndo msaada wangu, kama hutaki.
Kweli kabisa msaada mimi ninunuliwe na wanaume wenzangu Andu. Andu kweli for serious Andu. Hapana mama. Nimeshindwa mama.
Kwa hiyo umeshindwa? Haya kwenda.
Bwana nitafute huko mbele.
Nenda. Na usije tena hapa, kalogewe mbele ya safari.
Ni kweli kwamba tulipokuja hapa tulikuruhusu ufanye chochote kinachowezekana kwa mtu ambaye atakuwa ametuibia. Na mke wangu kweli alikuwa anakasirika sana na ilimuuma kweli, lakini huyu ni rafiki yangu sana sana, ni zaidi ya rafiki, lakini mateso anayopata sasa hivi ndio makubwa, na ameshakiri, ameomba radhi, tumsamehe kwa kile alichokifanya, ameahidi kwamba hatakuja kuiba tena. Kwa hiyo tunaomba msaada wako, tusaidie kama ambavyo tulikuja na sasa hivi tena msaidie aondokane na hiyo adhabu anayopata.
Oh. Kwa hiyo shida hapa nataka tu.
Nataka tumsaidie huyu rafiki yangu sana, hii adhabu anayopata inatosha.
Ah, tumsaidie. Aondokane na ufa lipupa.
Iwe.
Mara mbona kafa lipupa akatafuna muda wote.
Si ndio hicho kilichomtokea?
Kwa hiyo sisi huko mmeshamalizana tena mna tatizo.
Tumemalizana vizuri kabisa na yeye ameomba radhi, amesema hawezi kuiba tena.
Awala sikuoni Nigeria, sawa, haina shida. Basi mbona wite mijimu kwanza? Faita kumsamehe huyu palipo.
Sawa, sawa.
No.
Kutande kutane da kutarita. Sindarake. Sasa nyinyi mnataka kitu gani tena? Kama kazi mtaka tushaifanya, si ndio? Sitaka tumzuru huyu. Sisi mzuru tatizo nini tena?
Anateseka.
Teseka. Si mtaka teseke. Hapo na kingine tena.
Yaani hivyo hivyo tulitaka ateseke.
Mateso yalizidi.
Ameomba msamaha.
Basi sawa. Huyu hesabu yake ndogo. Inabidi apigwe viboko 1000. Unashangaa nini?
1000
1000. Sisi hataki mchezo. Je, sema mchezo kweli gani? Sasa mchezo ushafanya kazi wewe tena utani.
Hauwezi kumpunguzia kidogo?
Ngoja.
Eh.
Haya, wewe ndugu yako sema. Tumpige viboko vingapi? Kwa sababu tangu na huruma.
Kidogo tu. Hata vitano tu vinatosha.
Tano.
Vitano.
Umekubali?
Eh.
Kwa moyo wako wote.
Eh.
Okay. Okay. Mimi ndo Makata. Mimi ndo nani? Makata. Sema Makata. Makata. Sema Makata diani. Kata hapo. Utaluona ni. Leo utaluona. Sasa. Kija kushenda. Hapa ni size. Pia taiye sangapi? Tatu ya tatu eh. Iki jani kana. Iki tatu. Na meta so cham. Hicho sasa yoge. Ba. Rudi hapa sema. Sasa sawa? Huyu ni shaeleza mdogo. Kima kitu kimoja. Sasa kata kata ni uno kafen. Eh? Kwa shida yako ni mtweni uno. Hai taringa nande siringang kanta. Janta. Tan taringa kuta. Sema kutani nani? Sema kutani nani? Kulitani nani?
Kulitani Kulitani Kulitani.
Kulitani nani? Kulitani nani? Sema kulitani nani? Sema kulitani nani? Kulitani nani? Osha mikono hivi. Weka hivi. Weka mikono. Kufanya kazi hii. Kakiko. Mimi ndo
Nani kulitani nani?
Mimi Makata.
Ama Makata.
Sema Makata. Sema hivi. Nitakayoongea na sasa naelewa. Sema na hapa basi ali. Na hapo kwanza wizi nimeacha.
Wizi nimeacha.
Naomba.
Naomba mkanga.
Siuli tena.
Siuli tena.
Na hii miuno.
Na hii miuno Kama feni.
kama feni. Iishe. Kuanzia sasa.
Sawa.
Okay. Enda. Ndargata.
Janda sareka tanda sinda sinda raka sinda kada sinda.
Janda sareta. Jaka sina makina shinda raka puga. Ula sanani. Jare. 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 Sema jare.
Jare.
Jare. Unajionaje? Unajionaje? Unajionaje?
Najiona vizuri.
Kazi yake sio ndogo. Umeona? Kazi yake sio ndogo. Okay, sasa kumbija lilobakia. Amna lobakia. Okay, hapo unaweza kwenda.
Tena kama siku ile.
Unauliza nini? Wale kazi ndogo unafanya hapa? Hana sauna. Hana usuna. Tulake tulaka. Tulanka tulake. Hana usuna. Hana esu.
Tano.
5,000 wewe kapa.
Yaani hiyo.
Hapa una change iwe imeenda moja kwa moja imesha yote weka hapo. Hiyo inaga change baba paka so dukani. Hana suna. Haya, una vingine?
Hakuna kingine.
Mashuga sasa wenda kama kuna mwingine akizikuwa anakuja hapa.
Sana.
Hapo ndo dawa yao. Wewe kijana, hizi wache. Haya. Mshenzi mkubwa sana kupile ushoga utakuwa shoga.
La.
Sheo. Utakuwa shoga. Haya. Haya. Zenda lake. Zenda.